Akakimbia kuelekea mahali nyoka ilikuwa, akaishika kwa shingo. Anasema nilikuwa nimejipanga kupigana vita na hiyo nyoka, nimeshika tu kwa shingo, ninastuka, nimeenda speed kubwa, nimejigonga kwa ukuta, kuangalia kwa mikono, nikamushipi.
Eh.
Nikamushipi tu kalichukuliwa, si ni mazinga umbwe tu, kamegeuzwa kamekuwa nyoka.
Mazingaombwe.
Watu waliposikia amenyamaza, wakajua hey, ni nyoka imemeza ama nini?
Eh.
Jamaa ametoka akiongea kwa lugha, anasema nyoka ndio hii, kamushipi. Jamaa akakumbuka alipoenda kwa mganga kulikuwa kamushipi pale chini. Hapo ndio mganga alichukua akageuza akakuwa nyoka.
Aha.
Hello.
Amen.
So now we need to be very careful when we adopt some activities katika ministry zetu.
Mhm.
Wakati tunapofanya huduma, kuna practices mingi sana. Mostly katika hii region there are so many practices. Kwa mfano, kuombea watu, kutoa mifupa kwa mwili, kutoa watu mifupa kwa mwili,
Mm. Misumari mashindano.
kutoa watu mashindano, misumari, vitu kwa mwili zao. Hizi vitu wakati mtu amerogwa, kwa sababu hatuwezi kusema urogi hakuna. Wakati mtu anaroga, they are spirits they send to someone. Unaweza kwenda kwa mganga upate kadoli kamedungwa shindano.
Mm.
Hiyo ni ugonjwa mtu amedungwa. Wameongelea hiyo doli, wameleta roho ya mtu imeingia hapo, wameidunga shindano because they want him to die. Wakati wewe unaomba, si lazima hiyo shindano itoka kwa ule mtu.
Mhm.
You just neutralize the incantation which was made ambayo ina connect spirit ya ule mtu na hii doli, ili kwamba mapain wanaweka kwa hii doli ionekana kwa mwili yake. You disconnect it and the man is free.
Exactly.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inasaidia sana. Hivyo ndio tunaona katika huduma ya watu kama kina Bonnke. Bonnke ameenda sehemu za wachawi wakubwa, ameponya wale watu walirogwa kabisa na hakuna hata mtu anatapika.
Mhm.
Unaona tu mtu anaponywa, anaamuka mahali kwa kitanda, anaamuka kwa wheelchair na anaanza kukimbia. So si lazima tuwe interested na kuona nikiombea watu lazima watapike. Wanatapika nini? Haleluya.
Amen.
Lazima kukuwe ishara ya macho ya kuonyesha kwamba sasa nguvu za Mungu zimefanya kazi. Once unajipata unakuwa attracted na vitu kama hiyo katika huduma, it is no longer about God.
Mhm.
It has become about you. Imekuwa sasa watu wajue mimi niko na nguvu sana. Mimi naombanga machuma zinatoka watu kwa mwili. Hakuna kitu kama hiyo. Pastor Kakai, any other question?
Tuangalie na kwa hii kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:32 inasemaje?
First Corinthians
First Corinthians 15:32 inasemaje about
15:32. Ngoja tufika sote hapo. Pastors, you see now that this workshop is very important.
Mm.
First Corinthians 15:32.
32?
Haya.
Wacha
Peeni pastor microphone. Mimi nasoma, if after the manner of men I have fought with beasts in Ephesus, what advantage it me if the dead rise not? Let us eat and drink, for tomorrow we die.
Hiyo beast.
Uh-huh.
Was it physical or spiritual?
What do you think?
I think it was physical. Unaweza enda mahali mchungaji, pengine unaomba, alafu kuna vitu unaweza kumbana navyo wakati
No, you know, Paul anasema alipigana na beasts.
Hayawani.
Nini?
Hayawani hizo. The beast.
Hiyo ndio inaitwa kwa Kiswahili hayawani.
Hayawani.
Kiingereza changu, hii Bible yangu iko na translation ya Greek. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ile translation ya Greek, ile neno ameandika beast. Hakuna haja niseme inamaanisha nini, wewe ni ya Greek nili pronounce, lakini nataka niseme maana yake ni to fight with wild beast. Kupigana na mnyama wa msituni, vile Samson alikutana na lion. Unanielewa? Because kabla ya hujaileta kiroho, inabidi uielewe kulingana na wao walivyoielewa. Paul akiongea hakusema alikutana na mapepo ama nguvu za uovu. Anasema alikutana na simba njiani, alikutana na mbwa mwitu akapigana naye kwa sababu ya Injili. That is what he meant. Na ndio sababu utarealize ya kwamba when you look at the context, this is not a teaching Paul anapeana kwa kanisa. Paul anaeleza watu mateso amepitia kwa sababu ya Injili. Kwa sababu hapa alikuwa anatetea habari ya kufufuka kwa wafu. Because for you to interpret a scripture, you need to understand it in the context. So anaeleza watu kuna haja gani mimi nienda msituni nipigana na wanyama kama wafu hawafufuki, basi situkule tukunywe na kesho tukufe. Are we together now? This is what Paul was telling them. Alikuwa anajaribu kueleza kwamba hakuna haja niteseke kiasi cha kupigana na wanyama wa msituni nikihubiria watu ya kwamba mtafufuka kutoka kwa wafu when dead are not coming back to life. So now ukishapata background ya scripture, bring now the revelation. Tueleze sasa vile unavyoelewa kutokana na hiyo andiko.
Sasa mimi vile nilielewa through my revelation is that kwa hiyo 32a,
Yes.
usiende B, wacha tu tuanzie hiyo A.
Yes.
Inasemaje pale?
If after the manner of men I have fought with beasts.
Tosha tu kwa hiyo A. So tukakuja tukaona the beast ni wale wanyama wa mwituni, isn't it? Nyuki, unaweza kuwa mahala mna safu Mungu alafu nyuki zinaamka zina fight. Is it one of the beast?
Ile mkikutana na nyuki, hapa amesema wild beast. Nyuki si wild beast.
Si one beast.
Yes. But challenges kama hizo kwa huduma ziko. Kuna mzee yangu mmoja walikuwa wanaomba, wakakutana na kesi tofauti sana. Kesi ilikuwa gani? Wanaishi kwa nyumba ile unaona roof ni moja lakini ukuta hazijafika juu. Sasa mama mwenye hii nyumba hapendi maombi. Au alipoingia kwa hii nyumba kuanza kuomba, akaenda kuwasha jiko, akaweka jiko kwa nyumba na akaweka pilipili cayenne. Akaweka cayenne kwa moto na akafunga nyumba yake akaenda. Sasa hao huko wanaomba, wanasikia tu wameanza kukohoa, ni kama tear gas imepigwa. Watu wanakohoa wote, wakati wanakohoa na hao wanawachekelea huko nje. So umeona wamekutana na challenge. Mnaweza kukutana na nyuki. Ina depend, siwezi nikasema ya kwamba hakuna nyuki zile zinatumwa na wachawi. Mchawi anaweza kuona the only way atawapiga ni nyuki. But all those are the things that we are tumeshaambiwa katika neno la Mungu, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na tunaenda tukijua tunakutana na hizo vitu. Tunaweza kukutana na challenge. Tunaweza kukutana na watu wabaya. Rafiki yangu alienda kuombea watoto mapacha kwa hospitali. Baba ya watoto akakuja mlevi. Na akamuuliza, wewe ni nani kuja kushika watoto wangu waombee? Baada ameshika watoto, huyu mlevi amekunywa pombe, mate yake yote inanuka pombe, akakusanya kikohozi yake yote na akamwangia rafiki yangu kwa uso. Jamaa alinyamaza tu na watoto wawili, sasa hakuna vile utaipanguza. Akafunga macho, akaambia mama chukua watoto. Mama akachukua handkerchief, akapanguza, akaanza kulia. Alitoka kwa hospitali akilia mpaka kanisani. Now, to continue.
Okay, sasa tuseme kwamba haya wali inaweza kuja hata mojawapo kwa mtu anaweza kuwa wild, wakati pengine hata mnaweza kuwa mna crusade na mikutano, unaona watu wanaamka walevi, watu nini wanataka kushambulia. Si yote ni mojawapo ya zile spirits ambazo zinakaa kwa watu.
Exactly. Tukitaka kutafsiri hii andiko tunaitafsiri katika njia kwamba katika process ya kuhubiri ukweli tutakutana na upinzani ingine mbaya na ingine even very deadly.
Yes.
Yes.
Kwa ajili tukiangalia Acts 13 kuanzia 7,
Act 13,
Acts 13 kuanzia 7 mpaka 11 nasemaje?
which was with the deputy of the country, Sergius Paulus, a prudent man who called for Barnabas And Saul, and desired to hear the word of God. But Elymas the sorcerer, for so is his name by interpretation, withstood them, seeking to turn away the deputy from the faith. Then Saul, who also is called Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him and said, O full of all subtlety and all mischief, thou child of the devil, thou enemy of all righteousness, wilt thou not cease to pervert the right ways of the Lord? And now behold, the hand of the Lord is upon thee, and thou shalt be blind, not seeing the sun for a season. And immediately there fell on him a mist and a darkness, and he went about seeking some to lead him by the hand. Yes.
Sasa unaona kwamba kuna some obstacles zenye zinakuja, lakini zilikuja.
Weka kwa microphone ndio tukusikie vizuri.
Kuna zile obstacles ambazo zimekuwa zimekuja kwa hao watumishi wa Mungu, by the Holy Ghost ndio waka understand kwamba huyu alikuwa anawazuia wasifikie huyo mkuu wa nchi, the deputy president wa nchi. Sasa kumaanisha kwamba ni Roho Mtakatifu ilisaidia hao Paulo, wakajua kwamba kuna kuzuiwa, but walikuwa strong, hawakuogopa. Sasa katika hayo maombi ya kuomba ndio hiyo kitu huyo mtu huo muujiza ulipofanyika, ndiposa ikajulikana kwamba huyu jamaa amefanya mabaya na akasonga kando, na watu wakapata the breakthrough. So vitu vingine ni mpaka tuwe bold.
Tuwe?
Bold. Bold, wajasiri.
Exactly. Of course, yes.
Yeah.
Hii kazi ya Mungu hatuwezi kufanya bila boldness. Yes.
Asante.
Bishop,
Yes, Pastor Mike.
Maybe nadhani even as we continue, this is a very good forum because ile tunaangalia, wait, sorry. We Amen. Say, ni forum nzuri kwa sababu tunaweza kuangalia scripture na tuone kulingana na hiyo scripture ni nini ambacho kinasemekana, na nadhani tunajifunza bearing in mind, jana kuna kitu Bishop alisema, sijui Biblia ni, nimesahau, sijui ni nini yetu.
Is our
Like use something, alisema sisi kama wahubiri, this is what we use.
That's our tool.
Yeah, thank you. That's our tool. Na nadhani jambo moja ambalo tunaamini Mungu atatusaidia sisi sote as we gather, because as a ministry, one of the things that inaleta oneness is the word. Unless the word of God it unify, ile ingine yote tunafanya, tunaweza fanya activity pamoja, vitu yote, but when the word of God inatuleta pamoja, that is now the faith. So ninaona pia tutazidi kusaidiana kujua how do we interpret scripture.
Exactly.
Because interpretation of scripture, exegesis inamaanisha you don't make the word of God to mean what you want. The word of God interprets itself.
Rudilia please. Rudilia tena hiyo. Rudia sasa.
Nasema exegesis, wakati una study mambo ya theology unaambiwa kwamba kuna we have you will learn kuna topic inaitwa translation, the right interpretation and the wrong one. Now the right interpretation bila kuangalia the wrong one